Karibu. Maafisa polisi nchini Kenya wamewatia mbaroni watu watatu wanaoshukiwa kuhusika katika kisa cha kumrushia kiatu Rais William Ruto alipokuwa akihutubia wananchi katika kaunti ya Migori, kusini magharibi mwa nchi hiyo. Polisi wamesema kuwa uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa tukio hilo huenda lilichochewa na upinzani wa kisiasa na pia lilipangwa kabla ya ziara ya rais. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amelaani kitendo hicho, akitoa onyo kwa waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria na pia akitaka rais kuheshimiwa. Kupitia ukurasa wake wa X alisema, na namnukuu, "Ni lazima tuheshimu sheria na taasisi ya rais. Waliohusika katika kitendo hicho cha aibu ni sharti wachukuliwe hatua," mwisho wa nukuu. Afisa mkuu wa miradi maalum ya rais Dennis Itumbi pia amesema kuwa huenda kitendo hicho pia kilikuwa cha bahati mbaya, wala mshukiwa hakudhamiria. Hii si mara ya kwanza kwa viongozi kurushiwa kiatu duniani. Kisa maarufu zaidi mwaka 2008, wakati aliyekuwa rais wa Marekani George W. Bush alirushiwa kiatu na mwandishi wa habari nchini Iraq Muntadhar Al-Zayed wakati akihutubia wanahabari. Wa pili ni aliyekuwa waziri mkuu wa China Wen Jiabao mwaka 2009 alirushiwa kiatu na mwanafunzi wa chuo kikuu Martin Janke nchini Uingereza. Mwingine ni aliyekuwa rais wa Pakistan Pervez Musharraf ambaye mwaka 2009 alirushiwa kiatu na watu waliokasirishwa na uongozi wake. Mwaka 2010 aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir alirushiwa kiatu katika mkutano wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia. Mwingine ni Hillary Clinton aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani alirushiwa kiatu Aprili 2004 akitoa hotuba mjini Las Vegas. Sasa ili kufahamu zaidi naungana na mchambuzi wa masuala ya usalama George Musamali akiwa hapa Nairobi. Musamali, karibu sana. Tukio hili si la kawaida, umelichukuliaje?
Kwa kweli hili tukio si la kawaida, ni jambo ambalo limetokea mara ya kwanza katika taifa ya Kenya. Nafikiri mara ya pili, manake katika eneo hilo hilo miaka iliyopita Rais Uhuru Kenyatta pia alitupiwa kiatu na kuzomewa na wafuasi wa upinzani, na kwamba hili jambo limetokea tena katika eneo hilo. Ni wazi ya kwamba kuna mwanya wa kiusalama kwa viongozi wetu, haswa rais. Na jambo la kusikitisha ni kwamba iwapo wale maafisa wa ulinzi wa rais wangechukua hatua ya kuweza kukabiliana na umati huo, basi mambo yangekuwa yameenda mrama. Kwa hivyo hili ni jambo la kusikitisha na lazima uchunguzi ufanywe ili tutambue haswa ni nani aliyehusika na madhumuni yake yalikuwa ni yapi.
Hapo kwa upande wa ulinzi wa rais, unaona kikosi cha kumlinda rais kimezembea kwa kiasi chake?
Sidhani kikosi kimezembea, manake tumezungumzia hapo awali na tumesema ya kwamba hili silo jambo la kwanza kufanyika ulimwenguni. Tuko na mambo kadha wa kadha ambayo yametendeka na umeyataja, na kwamba jambo ambalo mimi nalitazama kwa makini ni ule umati ulikuwa karibu sana na rais, tofauti na mataifa yale mengine ambayo umetaja kwamba viongozi walitupiwa kiatu. Na hili ni jambo ambalo ni tishio kubwa kwa usalama wa rais, kwamba hakukuwa kuna ule mviringo wa kumzuia rais iwapo jambo kama hili, tukio kama hili lingeanza kutokea, na kwamba lilitokea na kufaulu, inamaanisha wazi kwamba kuna utepetevu fulani katika ulinzi wa rais. Na hali kadhalika tunaweza walaumu wanasiasa moja kwa moja, manake wengi katika taifa la Kenya tumeona ya kwamba hawazingatii ushauri ambao wao hupewa na walinzi wao kuhakikisha usalama wao.
Musamali, baadhi ya watu wanasema wamehusisha hili na hisia za kisiasa dhidi ya rais, lakini pia maafisa serikalini wameweza kulikanusha hilo. Sasa unadhani rais anafaa kupuuza kauli kama hizo ama je, apunguze kwa sasa mikutano ya kisiasa?
Nafikiri ni vema rais apunguze mikutano ya kisiasa hivi sasa hadi wakati mikakati mwafaka ya kumlinda yeye itakapowekwa katika msafara wake. Manake tumemwona rais ambaye kwa mara nyingi sana hupuuzilia mbali mawaidha kutoka kwa maafisa wa usalama, na kwamba yeye hutaka wananchi wawe karibu sana na yeye, na hili ni jambo ambalo ni hatari kwa usalama wake. Na kwa hivyo ni lazima rais ashauriwe kuhusiana na masuala ya usalama, na pia wale walinzi wake wachukue hatua za kuhakikisha kwamba wale wananchi wakati rais anahudhuria mikutano kama hii hawako karibu kiasi cha kwamba wanaweza kumdhuru rais ama kusababisha ghasia wakati rais anapohutubia umma.
Sasa sheria inasemaje kwa atakayepatikana na hatua kama hii?
Kwa kweli hatua sheria zipo na ziko katika ile tunaita penal code, ambapo mtu yoyote ambaye anapatikana amehatarisha maisha ya mtu yoyote, si rais peke yake, kwa tukio ama kutekeleza jambo ambalo si la kawaida na kinyume cha sheria, atafunguliwa mashtaka na kuchukuliwa hatua za kisheria. Na hii ndiyo hatua ambayo tunatarajia, isiwe tu ni kwamba tutasema kwamba ni tukio la kisiasa ama kwamba halikutarajiwa kama vile Bwana Itumbi alivyosema, bali tufanye uchunguzi wa kina na tuweze kufahamu haswa ni nini ambacho kilichojiri na msukumo ulikuwa upi, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wale watakaopatikana kwamba walihusika na kitendo hicho.
Naam.